Sababu tuliona hivi. Kwa hiyo nashangaa kwamba vitu vinaenda kuwa sumu kwa watu, na wale watu wanakuwa hawawezi kufurahia ile product ambayo inayotoka kwake yeye. Sasa tunajifunza ya kwamba Mungu ana hekima na mimi nahitaji hekima yake kwa ajili ya kutimiza kusudi lake. Siwezi kutumika bila hekima yake, kwa sababu hekima yake ndio ilianza kusudi na hekima yake ndio itamaliza kusudi. Kwa hiyo mimi natakiwa kukaa ndani ya hekima hiyo, kwa sababu alijenga kazi yake, alijenga hata kwenye uumbaji kwa hekima. Ni hekima ilifanya kazi kwa ajili, si amesema katika Mithali, mimi ndio niliyekuwa hekima. Yesu anasema nilikuwa hekima wakati wa uumbaji. Kwa hiyo ni hekima ilitumika mahali pale na kazi yake ikafanyika. Neema ya Mungu iweze kutosha katika kutambua hayo. Kwa hiyo tumemwona huyu Yesu akiwa amejenga nyumba ya kazi yake katika hekima. Lakini si hekima tu, amejenga kazi yake akiwa ni mtu wa kuzingatia kile ambacho alichoamua kukifanya, amekizingatia na kuweka umakini hapo. Wafanyabiashara wote ambao walioweza kufanikiwa kwenye biashara zao ni wale waliozingatia kile ambacho walikuwa wametaka kufanya, wakahakikisha ndicho kinachofanyika, wakaweka umakini katika usimamizi wa hilo. Nimetoa mfano asubuhi kwamba mtu akifungua biashara yake alafu anasema nina msichana, nina msichana, masaa fulani atakuwa ndo anaibiwa na yeye hatajua kama anaibiwa. Lakini kuzingatia kwangu katika jambo hilo ama katika kazi hiyo ndiyo itakayotengeneza mazingira ya kazi yaweze kuwa vizuri. Sasa Mungu yuko makini sana, tena sana kwenye kazi ya ufalme. Japo sisi tunapoona, ndio maana mwenye kutoa max, nikisema max natumia lugha ya kibinadamu, mwenye kuona ama mwenye kuthibitisha ya kwamba kazi hii imefanyika vyema, sio sisi tulioko hapa tunafanya, ni yeye. Ndio maana yake amebeba hesabu hizo. Kwa yeye ndio anajua kabisa. Hata kama kazi hii, unaweza ukashangaa kazi hii imeonekana imeshamiri sana katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini mbele ya Mungu imebeba sifuri. Kwa sababu yeye ndio amebeba ule ufuatiliaji wa kina, akijua ni nini anakifuatilia, hata ndo aweze kujua, aweze kusema kwamba hii iko sawa. Mwenye kitu ndio anajua alikuwa anatafuta nini mpaka ndio hivyo vitu vikawepo. Kwa hiyo katika kuchambua utamwona anasema hiki weka hapa, hiki hapana. Anajua yeye anatafuta nini. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajua yeye anatafuta nini. Sasa katika kuhubiri Injili, sio kwamba tunahubiri tu watu waje mbele waseme wameokoka alafu tuseme tumefanya kazi ya Mungu. Katika kuhubiri, katika kuifanya kazi ya Mungu kwa namna yoyote ile, tuko kanisani tuwafundisha, tunafanya hiki na kile, ili mradi ni kazi ya Mungu inafanyika. Kazi hiyo ya Mungu ina kiwango chake na kipimo chake cha kuzingatiwa ili ndio itambulike kwamba ni kazi ya Mungu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hatuko kwenye kuifanya kazi ya Mungu kwa maana ya mvuvi akavua samaki na kuziweka hapo pembeni mwa bahari alafu akaacha samaki hapo. Kwa maana kwamba maji yakija si atasoma ile samaki atarudisha kule ndani. Sasa hayo ndio ambayo yanafanyika sasa hivi. Kwamba tumekuwa sisi tunasema tulifanya kazi, kazi ilikuwa nzuri kweli, watu wameokoka kama nini. Utunzaji hakuna. Utunzaji hakuna kwa sababu neema ya kutunza haiko kwetu. Neema ya kutunza, sorry, neema iliyoko kwetu ni ya kutapanya, kwa sababu kuna vitu viko ndani yetu ambavyo havina uwezo wa kukusanya na kutunza. Kwa hiyo tunajikuta kwamba twawaleta watu alafu tuwafukuza sisi wenyewe kwa tabia zetu, mienendo yetu na hivyo na mambo mengine mawili matatu. Mnampa mtu kukaa kutafakari, anasema mbona mimi sielewi huku tena, hapa mimi sipaelewi. Lakini ilifanyika kazi kubwa ya kuweza kumchukua yule mtu na kumleta kwa Yesu. Sasa yeye amebeba mahesabu hayo na anazingatia hilo kwamba tumewaleta watu, kitu anachokiangalia yeye, mtu yule aweze kutambulika ya kwamba amefikishwa anakotakiwa kufikishwa, ni kwamba amefikishwa kwenye ufalme. Sio kufikishwa kwenye ufalme kwamba ashaingia mbinguni, atakuwa bado anaishi, lakini ufalme wa Mungu umehamia kwake, unakaa ndani yake. Kwa maana sasa tunapofanya kazi ya Mungu lazima tuwe na ile neema ambayo haitokani na kitu chengine chochote isipokuwa ule upendo wake Mungu.
Ambaye katika upendo huo utatupatia sisi kukumbatia. Katika upendo huo utatupatia sisi kuchukuliana. Katika upendo huo utatuchukulia sisi kubeba. Kwa hiyo tutawabeba, tutachukuliana nao na tutaenda nao kwa sura yoyote ile ambayo itakuwa inatakiwa ama inajionyesha, ili kuhakikisha kwamba mtu huyu anafika kwenye hatua ya badiliko halisi kuonekana ndani yake. Sio kwamba useme anakuja kanisani. Kuja kanisani bado hujafanya kazi. Hesabu inahesabika katika kuzingatia kwake Mungu, maanake yeye anayatafuta makao ndani ya yule mtu, na mimi ndo nimebeba dhamana ya kuhakikisha kwamba makao yale yanapatikana. Sasa kama yeye mtu huyu yuko kanisani na yeye hajapata makao ndani ya yule mtu, hawezi kuhesabika bado. Kwa hiyo mimi ndio kwa kutengeneza mazingira kwa yule mtu ama wale watu, makao yanapatikana ndani yake ama ndani yao. Bwana anahesabu sasa, asante, umenijengea nyumba, umenipa nyumba ya kukaa, kwa sababu anakaa ndani ya watu sasa hivi, anakaa ndani ya nafsi za watu. Kwa hiyo hiyo ndio kuzingatia kwake, kwamba sisi tunaenda katika hatua fulani, yeye anaenda zaidi ya hapo. Sisi tunaona kwamba mtu akishaingia kanisani ndio tumempata mtu, hatujampata bado. Tunatakiwa tuupate moyo wake. Napenda sana kutoa mfano huu kwamba kwenye ndoa mume na mke, kama mume hajaupata moyo wa mke na mke hajaupata moyo wa mume, ile ndoa sio ndoa. Sio kwamba sio ndoa iliyofungwa, lakini wale ni majambazi wawili waliopanga chumba kimoja. Kwamba huyu anaweza saa yoyote akaenda kwa mwanamke nje na huyu saa yoyote anaweza akaenda kwa mwanamume nje. Na ndio maana unakuta ndoa nyingi ziko hivyo, si za watumishi wa Mungu, si za waumini. Sizungumzi watu ambao hawajaokoka, nasema ndani ya kanisa. Ndoa nyingi zinakuwa kwenye hatari hiyo kwa sababu mioyo ya watu, moyo wa mke haujapatikana, moyo wa mume haujapatikana. Kwa hiyo ndio unakuta kwamba watu wako, mchungaji anaona wasichana kanisani anawataka, kwa sababu moyo wa mke wake haujapata nafasi kwenye kibao cha moyo wake yeye, ili aweze kukaa, yani apate nafasi ya kukaa. Na utakuta kwamba moyo ule haujapata nafasi kwenye moyo wa mume ili aweze kukaa, kwa sababu kuna vitu ambavyo yule mama havifanyi ama hajaweza kuvifanya hata kiasi cha kutengeneza mazingira moyo wake ukapata kibali kwa mume wake na akakaa. Kwa hiyo anabakia kuwa mke picha ndani ya nyumba, picha atapiga ugali picha, atatandika kitanda picha, itafanyika hivi na hivi, yeye ni picha tu. Lakini atatokea mtu mwingine ndio atauchukua moyo wa yule mwanamume, ataenda nao. Sasa hicho ndicho Mungu anachokitafuta. Ndio maana mfano uliotolewa wa kanisa na Yesu Kristo ni wa bibi harusi, kwa sababu kinachotafutwa hapo, anatakiwa yeye apate makao ndani ya yule mtu ili aweze kukaa ndani ya yule mtu, na yule mtu aweze kumuhisi bwana wake kwamba yuko naye. Kinyume na hapo, tunawaenda kanisani wengi lakini hatujawafikisha kwenye hatua. Kwa hiyo sasa tunatakiwa kwenda katika hatua zaidi ili tuweze kufika katika kile anachokilenga Mungu, kwa sababu hiki ndicho anachokitaka. Badiliko halisi la mtu kutoka ndani ya moyo ili apate makao, kwa sababu hayo ndiyo makao yake. Hata tukijaza watu 1000 ndani ya kanisa na Yesu hajapata nafasi kwenye chumba hata cha moyo wa mtu mmoja, hao watu si ni makapi tu sasa? Ni makapi, kwa sababu hakuna kitu, inakuwa ni sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini inatakiwa yeye apate nafasi. Kwa hiyo yuko makini na anazingatia katika hilo. Ukisoma Luka 15 mstari wa 17, nimetoa mfano wa yule mwana mpotevu ambaye alipofika hatua ya kuzingatia aliweza kufanya maamuzi mazuri. Kwa hiyo kuzingatia kunampa mtu kubeba kitu ama kufanya kitu. Kwa hiyo Mungu ataonekana ndani ya mtu anapokuwa ameyapata makao ndani ya mtu. Ndio maana atafanya kazi ndani yake, ndio maana atahusika ndani yake. Kama hajayapata makao, unakuta bado yuko nje, na ndio maana unakuta inakuwa wepesi wa mtu yule kukumbwa na mawimbi na akachukuliwa akachotwa. Leo tunafukuzana na watu barabarani, mtu ameokoka, yani inakuwa ni kama vile spana, gari spana mkononi, inaenda, unashangaa hiyo kangana imesimama, kwamba ni wiki hii amekuja kanisani, wiki ijayo haonekani tena. Kwa hiyo tunafukuzana naye, tunafukuzana naye, aje kanisani, aje kanisani, aje kanisani. Katika utumishi tulio nao, tujitahidi tunavyoweza kuwin, kushinda, kupata mioyo ya watu, kwamba moyo wa mtu ukipatikana akapewa Kristo, Kristo akaweka makao ndani ya yule mtu, yule mtu atakimbia mwenyewe kuja kanisani, hautaenda kumfuata nyumbani kwake.
Leo ukiangalia watu wana miaka hata miwili mitatu kwenye wokovu, lakini inabidi wafuatwe, watumiwe message, wengine wafuatwe na magari, wengine wafanyike hivi ndio waweze kuja kanisani. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya mioyo yao hakuna nafasi ya Yesu. Kwa hiyo wanatakiwa waje angalau wanaweza wakampata yule Yesu. Kwa hiyo unakuta watu wako ndani ya kanisa wanatambulika kwamba wameokoka, lakini kiukweli Yesu hajapata nafasi kwenye mioyo yao. Sasa tuende katika hatua ya ziada ili tunapowahudumia watu tuhakikishe kabisa kwamba tunakuwa na zana zinazowawezesha wao kuweza kutoa nafasi ya mioyo yao, Yesu akapata makao ndani yao, ili basi waweze kushiriki ile furaha ya wokovu ni nini. Unakuta mtu amekaa ndani ya wokovu, anaweza akakata miezi mitatu sita, haelewi. Na ndio siku ukimuuliza nakwambia mimi kwa kweli mimi niko hata sielewi bwana. Mimi bado niko tu ndio mgeni, bado hata sijaelewa chochote. Maanake hata unapohubiri madhabahuni yeye haelewi unafanya kazi gani. Yesu hayupo tena, yuko mbali. Lakini akitengenezewa hayo mazingira, ni mazingira yanayochukua muda. Itafika wakati ataanza kuona sasa ule uwepo wa Mungu, upendo wa Mungu, ataanza kuhisi kukumbatiwa, ataanza kuona utendaji wa Mungu ukitenda kazi ndani yake, ataanza kuona vitu fulani vikifunguliwa, ataanza kuona macho akiwa yanafunguliwa, naye atasimama atasema, jamani, nilikuwa kipofu sasa naona. Kwa hiyo ataanza kumexperience Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuliko kubeba watu na beba watu na beba watu, ni vipofu miaka miwili kipofu, miaka tatu kipofu, wewe unaye tu, unaye tu. Sisemi umfukuze, lakini kuna kazi ya ziada ambaye tunatakiwa tuweze kuifanya ili kuwafanya hawa watu waweze kuingia katika moyo wake Bwana, kwa sababu hiyo ni biashara yake na hayo ndio anayoyazingatia yeye. Leo hii tuna watu wengi tumewajaza ndani ya makanisa, lakini hawana Yesu ndani yao. Huo ndio ukweli. Hawana Yesu ndani yao, lakini tunatakiwa wapate Yesu. Hiyo ndio kazi tulionayo. Na ndio maana tukasema kwamba Yesu alikuwa na kazi yake aliifanya, sisi tuna kazi ya kuifanya. Injili isingekuwepo kama sio hiki ninachokisema hapa sasa hivi. Hichi anachokizingatia Mungu. Hakuna sababu ya injili kuhubiriwa kama Mungu hawezi kupata nafasi kwenye moyo wa mtu. Tunahubiri ili watu waende wapi? Waje kanisani alafu wafanye nini? Mwisho wa kwisha waende jehanamu. Si ni afadhali hiyo kazi isifanyike? Kwa hiyo injili ipo na injili inahubiriwa na injili ilifanywa iwepo kwa sababu Mungu anahitaji makao ili aweze kukaa ndani ya watu hao. Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu. Kwa hiyo kama jinsi Nuhu alipopewa kazi ya kujenga safina, na kama jinsi ambavyo Musa alivyopewa kazi ya kujenga ile nyumba ya Mungu, hekalu la Mungu, na kama jinsi ambavyo hema Musa alipewa kujenga hema, na kama jinsi ambavyo Daudi akapewa kujenga ile hekalu, na sisi tumepewa kujenga hekalu ambalo ni moyo wa mwanadamu. Hiyo tulijifunza, nafikiri tulijifunza hata darasani kwenye somo, sikumbuki ni somo la uwakili. Tukajifunza ni namna gani ambavyo kazi tulio nayo sisi ni ya kujenga hekalu la Mungu, na hekalu la Mungu si lengine. Hata kama hili jengo halipo, lakini jengo lake Mungu ndio limesababisha mpaka mimi naitwa mtumishi, sio jengo hili la kuonekana. Na hilo jengo lake Mungu ni mtu. Kwa hiyo lazima nihakikishe kwamba watu hao ambaye Bwana amenipa ni mmoja ama wawili, anapata makao ndani yao. Na akipata makao ndani yao anaweza akafanya. Sasa uhuru wa yeye kufanya anavyotaka ndani ya yule mtu haunihusu tena mimi. Inakuwa ni kati yake yeye na yeye. Kwa hiyo yeye sasa ndio anaanza, yeye anapata furaha kwake na yule naye anapata furaha kwake. Yule mtu anakuwa kiroho akiwa sasa anafikia kwenye hatua hata anaanza kujua yeye ni nani, anatakiwa kufanya nini, kwa nini ameokoka na makusudi ya wokovu ni nini. Ndipo utakuta watu wanaweza wakajitoa kwenye utumishi. Sio huu sasa hivi unabembeleza mtu kama nini. Mtu anajitoa kabisa, anaona kwamba no, lazima nifanye hiki kwa ajili ya Bwana, kwa sababu sasa anajitambua, na anajitambua kwa sababu kuna mahali amefikishwa pale mahali ambapo palitakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni pointi ya muhimu sana ya kuweza kuielewa kwamba Mungu anazingatia sana kazi yake. Kile alichokipanda kwenye utumishi sicho tunachokifikiria na tunachokiona. Na mwisho wa kwisha tunakuja kugundua kwamba tumekuwa hatumtumikii Mungu, tulikuwa tunatumikia matakwa yetu ama sijui ni nini. Lakini kwa kanuni zake Mungu tunaona vile vigezo ambavyo yeye anavitaka hata ndiyo kazi yake iweze kufanyika na kuzaa matunda. Na tunaona kwamba kuna upungufu wa uzalishaji wa matunda, kama vile kiwanda kinazalisha kwa pungufu. Lakini mwenye kiwanda anasema mimi kiwanda hichi nimekigharamia na gharama yake Kina uwezo wa kuzalisha hivi, kwa maana thamani ya wokovu ina uwezo wa ulimwengu mzima kuingia mbinguni. Mpaka hivi tunavyozungumza sasa hivi, haikutakiwa mtu kuingia jehanamu kwenda kuzimu tena. Lakini mpaka Yesu amekuja ameondoka, bado watu wanaenda kuzimu. Lakini mwenye kiwanda chake, mwenye investment yake, gharama ambayo alilipa kununua kiwanda chake ili aweze kujenga na kufanya kazi hiyo ilikuwa ni ulimwengu. Si ndio anasema kwenye Yohana 3, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanake wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Sasa kila mtu anatakiwa amwamini Yesu ili asipotee. Sasa ile gharama ambayo ililipwa haikuwa ya watu fulani, haikuwa ya baadhi ya watu, ilikuwa ni ya ulimwengu mzima. So ni kosa, mimi nasema ni kosa, tena kosa la jinai, kama sisi tupo kama watumishi wa Mungu na watu bado wanaenda kuzimu. Hilo ni kosa. Ina maana kuna kitu hakifanyiki sawa. Ndio maana wale bado wanaenda huko kuzimu mpaka leo. Wacha wale walienda wakati Yesu akiwa huko kabla hajaja. Nao pia walitengenezewa mazingira ambayo hawakupashwa pia kwenda. Mungu, unajua ni kushindwa kuijua kanuni ya Mungu tu. Wakati Mungu anamwambia Musa nani Nuhu ajenge safina, alikuwa na kanuni moja ya wote waokolewe. Ndio maana akatengeneza safina. Kwani alishindwa kuangamiza bila safina kuwepo? Yeye alishindwa kumchukua Nuhu alafu aangamize watu? Alikuwa na uwezo huo. Lakini nia yake ya moyoni ilikuwa ni wale watu waokolewe. Ndio akatoa zile siku 7. Sasa mwenye kutaka aingie, lakini watu wakakataa, ndio wakaangamia. Kwa hiyo uwezo wa safina, vipimo vya safina hakuvitoa Nuhu. Vipimo vya safina alivitoa Mungu kulingana na idadi ya watu waliokuwepo wakati huo. Kwa hiyo ile namba alijua kwa safina yenye ukubwa huu ndio itaweza kuwabeba. Ndio akamwambia Nuhu, jenga safina, upana weka nini, upana wa sijui nini hivi, weka mita hii urefu, weka hivi, weka hivi, weka hivi, ili watu wote waweze kuingia ndani. Lakini walikataa. Hivyo hivyo ilitokea wakati wa Sodoma, ni hivyo hivyo tu. Malaika wale walipokuja pale walikuwa na uwezo wa kuiokoa ule mji na miji ya jirani. Ndio maana hata walipozungumza na Ibrahimu wakasema kama watapatikana sisi hatuangamizi. Kwa sababu nia na kusudi ilikuwa sio kuangamiza. Yaani Mungu hana nia ya kuangamiza. Nia yake ni ili sote tufikirie toba ili tuweze kuingia. Na ukiangalia katika kila wakati kuna kosa lilifanyika. Kuna makosa yanakuwa yamefanyika. Kuna makosa yamefanyika. Wakati huo tukaona wakaangamizwa wote. Tunaona pia wakati wa Israeli taifa lile limezaliwa, Mungu ameanzisha taifa la Israeli. Sio kwamba alikuwa ana shida na watu wawepo duniani. Alikuwa anataka yeye Mungu ajulikane kama alivyokuwa anajulikana kama Mungu muumbaji wakati alipokuwa amepoteza ile sifa yake baada ya Adamu kuasi. Wanadamu wote wakageukia upande wa shetani na kufanya madhambi. Kwa hiyo akaanzisha taifa ambalo halitakuwa na doa. Wale wanafunzi mnajua kwamba hilo taifa lilianzishwaje. Na ndio maana alimwambia Ibrahimu atoke kule kwao ili shetani asiwe na nafasi na haki ya kutetea na kuingilia kati. Akaenda mahali akaanza uzao wake, na ndio maana Sarai akafungwa tumbo ili uzao utakaotoka kwenye tumbo lile ubebe uhalali wa Mungu. Lakini tunafika mahali tunaona Israeli walizaliwa, yani ile taifa lilizaliwa ili mataifa mengine yote yaliyokuwa yanaabudu miungu yamgeukie Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa amechagua lile taifa ili kupitia wao adhihirishe uungu wake, ili angalau watu wamgeukie yeye. Nia na madhumuni mtu hata mmoja asiende jehanamu. Lakini tunaona hata wale wenyewe ambao ndio walikuwa kama kielelezo taifa la Israeli, na wao wakaenda wakasombwa. Hata huko walikotakiwa kuingia kwenye nchi ya ahadi hawakuweza kuingia wote. Kamkasirisha Mungu mpaka akasema, na mimi naapa kwa nafsi yangu amuingii kama mlivyozungumza. Kwa hiyo kusudi la Mungu na nia ya Mungu ni sote tuifikirie toba. Tunakuja, Yesu Kristo amekuja. Naye amekuja, wokovu kwa gharama aliyolipa ni dhamana aliibeba ya ulimwengu mzima. Ndiyo maana haikuwezekanika mwanadamu kusimama katika nafasi hiyo.
ama kitu chengine kiwacho chochote isipokuwa yeye mwenyewe Mungu ambaye ni muumbaji, ambaye ndio mwenye uwezo wa kucontain ulimwengu mzima na akaukumbatia akaushika yeye. Kwa hiyo dhumuni lake lilikuwa ninakuja ili watu wote niwarudishe tena kwenye mikono yangu, lakini bado makosa haya yanafanyika mpaka sasa, yanafanyika. Watu wapo, tupo, watu wapo, watu wanajivunia wana watu elfu ngapi, sio elfu ngapi. Katafute watu wanaoenda mbinguni hapo, hawaonekani, hawaonekani. Hatufiki pale mahali tunapotakiwa kufika, lakini bado Mungu hajakata tamaa, lakini bado ana huzuni kwa sababu bado watu wanaenda kuzimu. Si wanakufa kila siku na wanakufa kila saa. Hata neno moja ninalosema sasa hivi, kuna mtu tayari amekata roho mahali katika dunia hii. Nani anajua anaenda wapi? Sasa hao ndio watu ambao walitakiwa wasiende jehanamu, na including na sisi. Sasa sisi wenyewe tuliobebeshwa dhamana twashindwa kuibeba kwa sababu ya mizigo. Kwa hiyo sisi wenyewe twaenda, na wale waliotakiwa tuwatoe na wao wanaenda. Sasa kuna usalama wapi? Lakini ndio Bwana anatufundisha ya kwamba tuweze kutambua ya kwamba yeye kusudi lake lilikuwa ni moja tu, ulimwengu wote ufikiriwe na toba, hata mtu mmoja asiweze kupotea. Na hayo ndiyo anayoyazingatia. Kwa hiyo kama hakuna hilo, hakuna injili. Kama sina uwezo wa kuwaleta watu kwake, nikahakikisha kwamba wanaupata moyo wa Mungu na Mungu anaupata moyo wao, yeye mwanadamu anakuwa makao yake Mungu. Na niache kazi nikalime, nile chakula, nisubiri nikifa nitaenda wapi? Nitunze tu maisha yangu ya wokovu kama nitaweza, ili nikifa niende, kitu ambacho sijui itakuwaje. Lakini kitu ambacho tunakiona ni kwamba kuna kitu cha ziada ambacho Mungu anacho. Sasa umakini sasa unatakiwa kwetu sisi tunaoifanya kazi ya Mungu, ili sisi pia kama yeye anazingatia katika yale aliyoyaweka, na sisi tunatakiwa tuzingatie katika yale aliyotuwekea. Zile kanuni alizotuwekea sisi tuzizingatie ili tuweze kuzalisha matunda. Lakini leo tunajikuta kwamba twafanya tunavyojua, twafanya tunavyotaka, twafanya tunavyoweza, hatuzingatii zile kanuni hasa za usafi. Hatuzingatii. Na kwa sababu hatuzingatii, twafanya makosa zaidi ya kufanya vyema. Lakini leo Bwana atusaidie, atupe neema tunapoelekea kumaliza, neema yake iweze kututosha hata tuweze kufika hiyo hatua, umakini na kuzingatia katika kazi yake iweze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya mambo matatu tumesema yeye ni mwekezaji wa mahesabu. Tumeangalia mahesabu yake. Mwekezaji anawekeza kwa hekima. Tumeiona hekima yake. Ni mwekezaji ambaye yuko makini na ana vitu anavyozingatia. Ni vitu vitatu hivyo ambavyo katika utumishi wetu unapaswa kutembea navyo. Siwezi kutumika nisipoviwekea haya maanani. Lazima vikae katika kibao cha moyo wangu, visifutike, niweze kujua kwamba Mungu anafanya nini. Lakini katika kuyafikia hayo ama kuyafanya hayo ama kuyajua hayo ndio niweze kuyafanyia kazi, ziko hatua ambazo zinanitaka mimi nipite nayo. Haitakuwa kwa usiku mmoja na kesho yake asubuhi nikawa huyo. Hapana, ziko hatua. Na hizo hatua nitaziangalia kwa haraka haraka ili tuweze kuzinini. Kwa sababu ndio tutapita huko kwenye maombi kwa haraka haraka. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni, yani naingia kwenye hatua tatu ambazo zitanipa mimi sasa kukaa katika hayo matatu tuliyoyaona hata niweze kuzalisha kwa ajili ya ufalme. La kwanza, natakiwa hii ni stage ya wokovu, kwa maana kwamba hakuna utumishi nje ya wokovu.